Ndugu zangu watazamaji, wale wote ambao huwa mnafuatilia masomo yangu, wale wote ambao huwa mnafuatilia posti zangu pia. Siku ya leo nimeleta mada ndogo tu, nataka tuelimishane juu ya neno bawasiri. Ni tatizo ambalo linawasumbua watu wengi, ni tatizo ambalo limekuwa sugu kwa watu wengi sana. Sasa kabla hatujaingia kiundani zaidi juu ya bawasiri, hebu tujikumbushe nini maana ya bawasiri. Bawasiri, maana halisi ya bawasiri ni kuvimba kwa mishipa ya damu iliyo ndani ya tundu la haja kubwa au nje ya tundu la haja kubwa. Ni kuvimba kwa mishipa ya damu iliyo ndani au nje ya tundu linalozunguka haja kubwa. Kwa maana yake lazima kuwe kuna uvimbe kwenye mishipa ya damu inayozunguka mazingira hayo, ambayo huwa tunasema is a inflamed in the vein that can cause discomfort and bleeding in the anus. Is a inflamed vein in the anus that can cause discomfort and bleeding. Ndugu zangu, watu wengi wanafahamu bawasiri katika majina tofauti tofauti. Kuna watu wengine wanaita bawasiri kama puru, kuna watu wengine wanaita bawasiri kama futuru, kuna watu wengine wanaita bawasiri kama mjiko, kuna watu wengine pia wanaita bawasiri kama mkundu, kikundu, sorry, kikundu. Lakini kuna watu wengine pia wanaita bawasiri hususan kwa Wabena, wao wanaita bawasiri kama kiposa. Sasa kitaalamu bawasiri inatambulika kama hemorrhoids. Kiingereza bawasiri inatambulika kama piles. Sasa tunapaswa kuelewa ni sababu zipi ambazo zinasababisha hili tatizo la bawasiri likawa sugu, au ni sababu gani ambayo inasababisha mtu akapata changamoto ya hemorrhoids au akapata changamoto ya piles. Sababu ya kwanza ambayo inasababisha binadamu akapata changamoto ya hemorrhoids, kwa mfano kwa wanawake, ujauzito. Mwanamke mjamzito huwa anakuwa na asilimia kubwa kupata hemorrhoids kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza kutokana na ongezeko la hormones kwenye mwili wake kutokana na kile alichokibeba. Sababu ya pili ni kutokana kitaalamu tunasema kwamba ni mabadiliko au kuongezeka kwa shinikizo katika mishipa ya damu ndani ya mfumo wa tumbo la uzazi. Kwa hiyo mabadiliko ya hormones yanasababisha mwanamke mjamzito akawa yuko hatari kupata changamoto ya bawasiri, lakini pia kuongezeka kwa shinikizo au shambulio katika mishipa ya damu ndani ya eneo la uzazi hadi kushuka chini kwenye eneo la puru. Sasa sababu nyingine ambayo inasababisha watu wakapata changamoto ya bawasiri ni kutokana na sababu ambayo inaweza kupelekea mtu akapata bawasiri ni kutokana na kufanya kazi nzito kupita kiasi, kunyenyua vitu vizito, lakini pia kuharisha muda mrefu, lakini pia kukosa kula vyakula vyenye nyuzi nyuzi ambao kitaalamu tunasema ni fibers. Ukiwa unakosa kula vyakula vyenye nyuzi nyuzi kama maembe, matikiti, lakini pia parachichi, nanasi, ndizi mbivu, hivi vitu kivikosa kula kwenye mifumo yako ya milo, unakuwa uko hatari zaidi kupata changamoto ya hemorrhoids. Lakini pia kitu kingine ambacho kinasababisha mtu kupata changamoto ya hemorrhoids ni kushiriki tendo la ndoa kinyume na maumbile. Unajua saizi dunia imeenda mbali zaidi na inaenda katika sehemu ambazo ni hatari. Kundi kubwa la wanaume wanashiriki tendo la ndoa madume kwa madume. Unajua hata kunguru hakosei dume akaenda kupanda dume jingine. Hata mbwa hakosei dume, mbwa dume akaenda kupanda dume. Lakini Kwa binadamu sasa tunaona inaenda mbali zaidi kwamba mapenzi ya jinsia moja, kushiriki tendo la ndoa kinyume na maumbile, inakuwa huko hatari zaidi kupata changamoto ya hemorrhoids. Kwa wewe unayenisikiliza, kama we mwenyewe unashiriki tendo la ndoa kinyume na maumbile, au ndugu jamaa na marafiki au jirani yako ana hiyo tabia, tunapaswa kuelewa kwamba kushiriki hivyo anakuwa yuko hatari kupata changamoto ya nini? Ya hemorrhoids. Lakini pia sio kushiriki hivyo tu, kama kuna jamii kubwa wanashiriki vitendo hivi, manake mimi na wewe ndio watu pekee ambao tunapaswa kupaza sauti, tukatetea, tukazungumza madhara ya kushiriki tendo la ndoa kinyume na maumbile, ikiwepo hili la hemorrhoids. Na zipi dalili ambazo utajijua kwamba una changamoto ya hemorrhoids? Dalili za bawasiri huwa zinategemeana kutokana na mahali bawasiri yako ilivyo, kwa sababu kuna bawasiri aina mbili. Kuna bawasiri ya ndani, kitaalamu tunasema the internal hemorrhoids or the internal piles, lakini pia kuna bawasiri ya nje ambayo kitaalamu tunasema the external piles or the external hemorrhoids. Ndugu zangu, dalili za bawasiri inategemeana na aina za bawasiri ulionayo, kwa sababu kiujumla bawasiri ya ndani, ishara ya kujijua kwamba una bawasiri ya ndani, utaona dalili mbili. Dalili ya kwanza ni haja inayoambatana na damu, kwa sababu bawasiri ya ndani inaota kwenye muunganiko kati ya tundu la haja kubwa na mahali utumbo mpana ulikoishia. Sasa kinyama kikiota pale au ule mshipa ukikuna pale, ananipigia naye niko na ninazungumza nanyi, ngoja nimsimamishe kidogo. Ile bawasiri ikiota kwenye muunganiko wa lile tundu la haja kwenye utumbo mpana katikati na tundu la haja kubwa, ikiota pale, haja inavyopita inakuwa inapita inakwangua pale, inavyokwangua at the end pale kukubuliwa, kuchumuliwa, baadaye utakuta inatoka ina nini? Ina damu. Kwa ishara ya kujua kwamba una bawasiri ya ndani ni kutokwa na haja inayoambatana na nini? Na damu. Ukiwa unatoka na haja inayoambatana na damu, ujue una changamoto ya bawasiri ya ndani. Lakini pia ishara nyingine ya kujua kwamba una bawasiri ya ndani ni kutokwa na haja yenye mapovu. Lakini dalili za bawasiri ya nje, ishara ya kwanza kujua kwamba hii ni bawasiri ya nje ni kuona tu kwa macho yako, kuona kinyama kimeota kuzunguka tundu la haja kubwa, kinaweza kawa kimoja au vikawa vingi kuzunguka tundu la haja kubwa, kinaweza kikawa kigumu au kikawa kilaini. Na hii bawasiri ya ndani, usipotibu ile hali ya kutokwa na damu, baadaye utakuta nyama unapopushi haja yako inatoka nyama, ukishamaliza haja ni nyama linarudi ndani. Sasa ukishaona una bawasiri ya ndani au ya nje, unapaswa kutibiwa. Na dalili ya bawasiri ya nje ni kupata maumivu ya mara kwa mara, aidha ukiwa umekaa au ukiwa unafanya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ishara ya kujua kwamba una bawasiri ya nje ni kupatwa na maumivu. Sasa kuna kitu kinachoitwa, unajua watu wengi huwa wanajiuliza maswali haya kwamba can hemorrhoids be cured? Can hemorrhoids be cured? Yaani kwa lugha rahisi kwamba bawasiri inatibika? Jibu ni ndio. Bawasiri inatibika. Na bawasiri inaweza ikatibika kwa njia mbili. Bawasiri inaweza ikatibika kwa operation hospitali, au bawasiri ikatibika pasipo operation kwa tiba za asili. Kwa hiyo kama una bawasiri, ukifuatilia watu wa zamani magonjwa walikuwa wanaumwa na walio wengi walikuwa wanatumia tiba za mitishamba. Kwa hiyo swali ni kwamba can hemorrhoids be cured? Jibu ni yes, kwamba bawasiri inatibika, na bawasiri inatibika hata pasipo Operation. Ukipata dawa za asili zenye nguvu, una uwezo wa kupona hemorrhoids kwa kutumia mitishamba. So hilo swali linajibika kwamba bawasiri inatibika. Swali la pili, kuna watu wanajiuliza kwamba how to avoid hemorrhoids. Una hemorrhoids sasa, kabla hujatibiwa utafanyeje? Kikawaida ili kama una changamoto ya hemorrhoids, ili sikuletee shida, unashauriwa kwamba kutumia sana kunywa maji, lakini pia kula matunda matunda. Ni kitu kibaya sana una changamoto ya hemorrhoids hafu huli matunda. Kitu kingine pia huwa tunasema kwamba which food is good for hemorrhoids. Vyakula vipi ni the best zaidi kwa watu wenye changamoto ya hemorrhoids? Kitu cha kwanza ambacho ni the best zaidi kwa watu wenye changamoto ya hemorrhoids ni tomato, nyanya. Nyanya ni tunda ambalo ni the best zaidi kwa watu wenye changamoto ya hemorrhoids. Kitu kingine pia ni apple. Ukiwa una changamoto ya hemorrhoids unashauriwa sana pia kutumia apple, lakini kutumia vyakula ambavyo vina fibers nyingi. Mwanzo pale nimevitaja machungwa, maembe, papai, nanasi na kadhalika. Na kuna watu wengine huwa wanasema what drinks are the best for hemorrhoids? Kinywaji kipi ni the best zaidi kwa watu wenye changamoto ya hemorrhoids? Kitu pekee ambacho unafaa kunywa kama una changamoto ya hemorrhoids, whatever ukiwa kwenye dozi ya hemorrhoids, hata ukiwa nje ya dozi ya hemorrhoids, unashauriwa kunywa maji au kunywa juice ya matunda matunda ukiwa una changamoto ya hemorrhoids, ili upone haraka. Sambamba na dawa unayoitumia, penda sana kutumia juisi ya matunda matunda. Na pia kuwa tunasema kwamba ukitaka upone changamoto ya bawasiri kwa urahisi ni kutumia dawa za mitishamba. Ndugu zangu, mwisho wa somo hili nitawatajia dawa aina mbili muweze kujitibu hata mkiwa ninyi wenyewe nyumbani kwenu. Kama utanielewa nitafurahi zaidi ukilike somo hili. Kama hutanielewa dawa hii nitakayoitaja hapa mwisho, basi utafaa kuniuliza kupitia namba zangu unazoziona hapo. Tunaanza na bawasiri ya ndani, the internal hemorrhoids. Utawezaje kujitibu the internal hemorrhoids ukiwa nyumbani kwako, hata pasipo kwenda kufanya operation, hata pasipo kwenda kwa daktari? Una uwezo mkubwa sana wa kujitibu changamoto ya hemorrhoids ukiwa peke yako nyumbani. Tunaanza na bawasiri ya ndani. Kuna mmea ambao unaitwa msimbilili. Kuna mmea ambao unaitwa msimbilili, ndio huu hapo unaouona kwenye video hii. Huu mmea kama una changamoto ya bawasiri ya ndani, tumia huu mmea kuchimba mizizi yake, tumia kuchemsha, kunywa mililita 200 mara nne kwa siku, mililita 200 saa 1, mililita 200 saa 5, mililita 200 saa 9, mililita 200 saa 2, saa 1 usiku. 400% the internal hemorrhoids utapona vizuri kabisa msimbilili, na picha nimewaonesha. Mshindwe ninyi kupona changamoto ya bawasiri. Mimi sijataka kuwa mchoyo kuwatajia dawa. Ninajua kuna waganga wengine hapa, mtapitia video hii, mtaenda kumaki mmea huu, mtaenda kuwatibu wagonjwa. Eti ni vizuri pia, kwa sababu tunacho mati ni kwamba watu wapone changamoto ya bawasiri. Kwa the internal hemorrhoids, dawa yake ni hii mnaiona msimbilili. Lakini pia wale wenye changamoto ya bawasiri ya nje, wale wenye changamoto ya the external hemorrhoids, wewe uli upone vizuri, tafuta vitu aina tatu. Moja, tafuta mafuta ya munyonyo, mafuta ya nyonyo. Ukisha tafuta mafuta ya mnyonyo, changanya pamoja na mafuta ya kondoo. Ukishapata haya mafuta, tafuta na mmea ambao unaitwa kuna mmea ambao unaitwa Mhongole ndo kama huu hapo unaona kwenye picha, mmea wa mhongole. Saga huu mmea unga wake, majani yake, ponda ponda, changanya na haya mafuta, tumia kupaka kwenye bawasiri yako ya nje, na kuambia bawasiri utapona na hutaumwa tena hiyo bawasiri kwenye maisha yako. Sijawa mchoyo wa fadhila. Kama nimeeleweka, ninaomba kama umenielewa basi na I wish utalike video hii, lakini pia kama umeipenda, ninadhani pia utaishare pia na kwa watu wengine ili wapate kutambua. Mimi napatikana niko Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, katika barabara ya Chalinze. Yeyote mwenye changamoto ya bawasiri, kama umeshindwa kujitibu, mimi nina dawa ambazo zina uwezo wa kukutibu bawasiri yako hata pasipo operation. Kama una tatizo, una matatizo mengi sana, una matatizo ya pressure, kisukari, matatizo ya figo, lakini pia matatizo ya ganzi kwenye mwili wako, matatizo ya uzazi, mathalani unasumbuliwa na magonjwa ya PID, UTI, magonjwa ya zinaa, kila aina ya ugonjwa ambao unakusumbua kwenye mwili wako, tiba zake ninazo. Ninanukuu, sina dawa ya kukutibu kwa wewe mwenye changamoto ya HIV. Wewe kama uko be affected na changamoto ya HIV, sina dawa ya kukutibu kwa hilo tatizo lako. Lakini matatizo mengine yote mnayoyafahamu hapa duniani, dawa zake ninazo. Ninawakaribisha sana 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 katika ofisi yangu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.